Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa golikipa wa kimataifa wa Morocco. Hapa tukienda kumwongelea golikipa AYOUB LAKRED. Sote tunafahamu AYOUB LAKRED ni golikipa ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili akitokea nchini kwao Morocco katika klabu ya AS FAR Rabat, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mara baada ya mchezaji huyu kumaliza mkataba wake na klabu ya soka ya FAR Rabat, klabu ya soka ya Simba wakaweza kufanikiwa kumsajili AYOUB LAKRED. Na habari za ndani kabisa ni kwamba golikipa huyu wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba hawakumwamini zaidi, waliweza kumpa kandarasi ya msimu mmoja kuitumikia klabu ya soka ya Simba, na mkataba wake na Simba unakwenda kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Na habari za ndani kabisa ni kwamba golikipa AYOUB LAKRED ameomba kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba pindi tu mkataba wake utapomalizika, kwa sababu habari za ndani kabisa ni kwamba golikipa huyu amepata ofa kubwa kutoka katika vilabu vikubwa vya nchini kwao Morocco. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Raja Casablanca sambamba na Wydad Casablanca ya nchini Morocco, ambapo ikumbukwe golikipa AYOUB LAKRED alionyesha uwezo mkubwa sana katika mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba walicheza dhidi ya Wydad Casablanca katika hatua ya makundi, ambapo golikipa huyu aliweza kucheza mkwaju ya penati pale nchini kwao Morocco. Na katika mechi ya marejeano nchini Tanzania, AYOUB LAKRED dhidi ya Wydad Casablanca alikuwa mwiba mkubwa na kufanya saves nyingi za maana. Ikumbukwe wakati golikipa huyu anajiunga na klabu ya soka ya Simba, watu wengi hawakuamini katika uwezo wake, lakini kwa sasa amekuwa muhimili mkubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika kuhakikisha anafanya saves za maana ambazo mara nyingi zimeifanya Simba kuto kuconcede ama kuto kuruhusu mabao mengi katika mechi ambazo wanacheza. Kwa hiyo kosa kubwa ambalo Simba walifanya wakati wanapomsajili golikipa huyu, hawakumpa mkataba mrefu na walimpa mkataba wa mwaka mmoja tu. Ikumbukwe kwa upande mwingine golikipa huyu kupitia mawakala wake wameweza kuthibitisha kwamba golikipa huyu alikuwa akitamani kuendelea kusalia katika ardhi ya Tanzania, lakini habari za ndani kabisa ni kwamba kuwa mbali na familia yake, kwa sababu familia yake ipo kule nchini Morocco, basi ndiko ambapo kunamfanya golikipa huyu kufanya maamuzi ya kutaka kurudi nchini kwao, kwa sababu kitu kingine ambacho anakimisi ni familia yake. Na bila kusahau AYOUB LAKRED ni golikipa ambaye anaongea Kiarabu. Kwa hiyo ukiangalia katika ardhi ya Tanzania watu wengi wanaongea sana Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo tunaona hata mazingira ya lugha nao pia yamekuwa changamoto kwa golikipa huyu ambaye kwa mara ya kwanza alitoka katika nchi ya Morocco na kuja Tanzania kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo, ifikapo mwishoni mwa msimu huu golikipa AYOUB LAKRED atafungasha vilago vyake kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba akiwa ni mchezaji huru. Kwa hiyo hili ni pigo kubwa, hususan wanamsimbazi wengi kwa sasa wameweza kumwamini golikipa huyu kutokana na uwezo mkubwa ambao ameweza kuonyesha. Kwa hiyo golikipa Aishi Manula ambaye anatarajiwa kurejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika msimu mpya, basi ndiye ambaye anatajwa kwenda kuwa golikipa namba moja kama ilivyo ada katika kipindi cha nyuma huko. Kwa hiyo ndio hivyo, hizi si habari nzuri kwa wanasimba kusikia golikipa AYOUB LAKRED anaondoka, lakini ndio hivyo, mkataba wake unakwenda kuamua hatima yake kwa sababu yeye alisaini mwaka mmoja. Bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za golikipa AYOUB LAKRED kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba wewe umezipokea vipi? Kwa sababu si golikipa AYOUB LAKRED, bali kuna wachezaji wengi ambao wameomba kuondoka akiwamo Henock Inonga Baka Varane, naye pia anahusishwa na klabu ya Morocco FAR Rabat, bila kusahau Chema Lone Fondo naye pia ameomba kuondoka, na bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye ameomba kuondoka ni mchezaji Sadio Kanouté. Kwa hiyo ukiangalia Simba kwa sasa wanafanya jitihada kubwa kuwabakiza wale wachezaji ambao wanataka kuondoka, lakini kwa AYOUB LAKRED imegonga mwamba kwa sababu yeye mkataba wake unakwenda kuisha na anataka kuondoka kama mchezaji huru. Tuambie nini kifanyike ili Simba waweze kuwabakiza wachezaji ambao wanaomba kuondoka katika comment hapo, na sisi tutakuja kuyasoma Maoni yako.